Nielewa. Mimi sio kakaangu Kapipi. Na hii ni mvua ya mawe. Nakupa onyo. Huo uchawi unaojivunia kwangu si chochote. Haraka sana kakangu apone. Sawa? Wewe Dola, tuondoke.
Nashukuru ifi yangu kwa kunihangaikia mpaka kufikia hatua hii. Tena nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe.
Wifi, nikikwambia uchawi sio mzuri, ulikuwa unapinga, ulikuwa unabishana na mimi mpaka nafikia mahali unataka kunipiga. Ona sasa kilichokukuta. Unanuka, yani ukiwa mzima unapumua. Hivi unajua kilichokukuta? Umetolewa uchawi.
Wifi, ina maana mimi ni mchawi?
Sasa unakataa nini?
Jinsi nilivyokuwepo mimi, huo uchawi nautolea wapi? Sema hivi, labda ifi yangu umenichoka. Mimi kweli naweza nikawa mchawi Mayosa mimi?
Wewe nani mwingine kama sio wewe? Wewe umetolewa uchawi, umchawi. Sasa hivi acha wifi yangu, acha.
Hapana ifi yangu. Kwa hilo sitokataka kuelewa wala sitotaka kusikia chochote. Huo uchawi mimi nimeutolea wapi ifi yangu? Mbona unanikandamiza tu? Uchawi gani huo?
Kwa mujibu wa mganga, hapo hujapona. Unatakiwa utafute jasho la mamba, utafute machozi ya ngamia, utafute mkojo wa kenge mweupe.
Eh?
Sasa unashangaa nini? Ndio hivyo sasa. Wewe unajifanya jeuri, wewe unajifanya kiburi, utavitafuta mwenyewe. Zaidi ya hapo maradhi yako yanarudi upya.
Wewe wifi, hivyo vitu vyote hivyo, vitu adimu kama hivyo tunaenda kuvitolea wapi?
Kama uliweza kuutafuta uchawi ukaupata, hata hivyo vitu vilivyoambiwa na mganga utavitafuta uvipate. Mwangalie vile. Ukiambiwa kitu ulikuwa jeuri, jeuri wewe, kiburi wewe. Mimi sio mchawi. Sasa imekuwaje? Sasa utaumwa zaidi ya hivyo ulivyoumwa.
Wewe wifi.
Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana.
Da, hii kitu nimependa.
Asante sana dokta.
Sababu huyu mtu kweli anahitaji mazoezi, na kitu ulichofanya umefanya ushirikiano mkubwa sana kuonyesha kwamba unampenda kakako. Vipi?
Naam dokta.
Hongera sana kwa mazoezi.
Asante.
Unajisikiaje lakini hali yako kwa sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi unavyoona nipo na mdogo wangu.
Leo naona umechangamka kidogo, hata sura ya tabasamu inaonekana bwana.
Ni kweli dokta, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hiki ndo kitu ambacho unatakiwa umfanyie kakako mara kwa mara. Si unaona kabisa leo anaonekana na furaha.
Hata mimi pia nimefurahi leo.
Tofauti na nikimkuta nyumbani anakuwa ni mtu mwenye unyonge, lakini hapa inaonekana ni vizuri. Sasa Kapipi, nakupa na mimi zoezi kidogo kama dokta yako. Inabidi unifuate hapa, sawa? Hebu njoo hapa. Njoo hapa.
Kaka, twende.
Na
Yaani saizi anaelekea kabisa.
Huku kaka.
Anakuja kabisa. Sasa angalia usije ukanichapa na fimbo yako.
Colin.
Yeah, vipi?
Safi sana ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu umenitenga sana ndugu yangu.
Yeah. Tupo ndugu yangu. Hongera kwa mazoezi.
Namshukuru Mungu ndugu yangu. Au vipi, mbona umekuwa adimu rafiki yangu?
Hamna bwana, si unajua kazi za watu ajira hizi. Leo ndo niko off, ndo kama hivi nimepata muda wa kutembea tembea, ndo tumekutana kama hivi.
Au kwa sababu nimekuwa kipofu ndo hata urafiki umepungua ndugu yangu?
Hamna. Moto. Si unajua tena maradhi haya yaishi ndugu yangu.
Ndio.
Hey, lakini ujue nini? Nimependa sana, nimefarijika sana kuona unafanya mazoezi na unanisikiza dokta yako. Kama hivyo umejitengea muda wako wa mazoezi, ni jambo jema, utazoea na imani utapona ndugu yangu.
Ndio. Yaani kama nakuona vile.
Sema nini ndugu yangu? Nimeipenda hiyo.
Mdogo wangu Enjo ndo ananifanyia mazoezi hapa na pale ili nikae sawa.
Unajua mdogo wako anakujali sana, anakupenda ujue.
Lazima anipende kwa sababu mimi si ndo kaka yake.
Ndio hivyo, anakujali sana.
Au anataka kawajali nani mashemeji zangu.
Hamna ndugu yangu. Da.
Vipi unakokwenda ndugu yangu?
Tunaenda huko kutembea tembea kidogo maana leo ndo niko off.
Enjo. Enjo.
Be kaka.
Huyu anaitwa Koni, ni dokta wangu.
Sawa dokta, karibu.
Asante.
Sema toka ufike pale nyumbani hajawahi kukanyaga. Nitembee sana ndugu yangu.
Nitakuja kukutembelea usijali.
Aya.
Nahisi kati ya kesho au kesho kutwa ninaweza pia nikawa niko off.
Basi karibu sana.
Asante.
Aya.
Sasa dadake, mimi nakuacha.
Karibu sana dokta. Sawa dokta, karibu.
Endelea kumhudumia huyo mgonjwa.
Sawa dokta.
Huduma inaendelea.
Halo. Wazima sijui nyie huko. Shoga yangu nimeshindwa kupokea simu pale kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwepo. Si bibi mtu mzima nilikupo naye pale. Sasa nafikiri ningepokea simu afu ningekwambiaje? Wewe mwenzangu, wewe alije kunikuta. Si unamjua mtu wako? Wewe. Lije kutokea pwani mimi nataka. Sasa ni shoga yangu nisikilize mwile mwenzangu nikupe umbea na ushashambe huu tena huu. Hii kachumbari ina ndimu, ina pilipili, ina karoti, ina hoho, ina kila kitu. Sasa basi, mkwe wako Tilipui amekwama. Unachoshangaa kitu gani? Amekwama tena amekwama kweli kweli. Unajua kama kipofu. Ha? Unashangaa cha nyuma akioni, au ni mbele au ni nyuma. Upo. Ujeuri wote mfukoni. Shoga yangu ndo uko mbali nakwambia, nitamani hata nikurushie ya nikupe tano ya mbali mbali, lakini ndio inashindikana. Ndo naishia tena hivyo nahangaika mwenyewe hapa ban to ban. Mimi vya kwangu wamevitoa, wameviua kabisa, wamevichoma moto. Sasa la kufanya shoga yangu, wewe naamini kabisa vya kwako vipo vile vile, la msingi na sekondari, na kuomba kama vipi mumue kabisa. Hata kama nimemzaa mimi lakini kanifika hapa. Kwa sasa hivi mimi sina issue. Mambo yangu yote ameyatoa na yule mganga wao kijasho. Unaona? Mimi sasa hivi niko mweupe kama mtoto mdogo. Sasa basi mimi nakutegemea wewe ndio kila kitu. Maana unatoka wewe na mchokozi na mimi huku natoka kama baba. Tukae chini tujadiliane mali tunazigawa vipi. Ila mkinikoroga, maana nakuona mama mjanja wewe. Nakuangalia sana wewe. Maana wewe unajifanya mwema kumbe mpande mnafiki. Mimi nafanya mpango tumuue mwanangu ili mradi tupate mali mimi na wewe. Nadhani umenielewa. Lakini bibi wewe ninavyokuona wewe mjanja mjanja wewe. Usiponipa hizi mali nitaenda kutafuta kokote uchawi ulipo unapopatikana. Nadhani njia zote nazijua. Nitaenda kuwazima hata kwa ndugu zangu nikupachike nalo. Jini la uso na wewe kipofu na kiwete au utaichukuliaje? Sio nisifikie hivyo. Wasiwasi ndo akili. Oloko ukipata mali unisahau. Maana wewe mama mjanja sana wewe. Sawa, kama uko pamoja na mimi haina shida. Poa basi baadaye. Na huyu anakuja anakuja anakuja.
Sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama.
Za asubuhi.
Eti za asubuhi.
Hivi shangazi, hujui kama tuna mgonjwa humu ndani? Hivi humu ndani unafanya kazi gani? Kaka anaumwa unashindwa kumpikia hata uji. Humjali kwa chochote. Alafu unanisalimia eti za asubuhi. Zina kazi gani?
Kwa hiyo hata kama kuna mgonjwa ndio haifai kusalimiana.
Humu ndani wewe unafanya kazi gani? Hushughuliki kwa lolote, huna msaada wowote.
Unaniuliza maswali wewe kama nani?
Kujua mimi ni nani kwako wewe haikuhusu. Ila utakaposhindwa kunijibu maswali yangu ndio utanifahamu mimi ni nani.
Kumbuka mimi ni shangazi wa humu ndani. Hayo maneno yako unayokuja kuniletea mdomo mdomo, huwaga sipendagi. Haibadiliki. Mimi ni baba wa Priva, nitabaki kuwa baba wa Priva tu. Haina ugagai, haina ubabaifu. Nashangaa anafanya kazi kuniuliza maswali. Unanioji hoji nini? Umekuwa mwandishi wa habari au mtangazaji?
Ulipokuwa unaumwa, kaka na mama walikusaidia, lakini umeshindwa kutambua wema waliokuonyesha. Nani asiyojua kama we ni mchawi? Wewe kuwa makini na maswali yangu, utakuwa umechangia kwenye ugonjwa wa kakaangu.
Moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.